Juni 29, 2024, taarifa za kifo cha aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania, lakini pia aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na mwekezaji huko nyuma, Yusuf Manji, zilitangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini wengi wao wametamani kujua, je, nini kilichosababisha ama kupelekea kifo cha mpendwa wao Yusuf Manji. Yetu News tumeingia ndani kabisa kukuletea sababu iliyopelekea kifo cha Yusuf Manji. Je, Yusuf Manji ni nani? Yusuf Manji alijulikana sana baada ya kujiingiza rasmi kwenye biashara alizorithi kutoka kwa babake akiwa na miaka 20, ambapo Yusuf Manji alikuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya Quality Group Limited, ambapo kupitia makampuni hayo Yusuf Manji aliweza kuleta Tanzania vitu na makampuni mengi mengi kama vile General Motors, Isuzu na Honia, Hertz na Bridgestone. Lakini vile vile Yusuf Manji alikuwa ni mfanyabiashara wa mazao ya baharini na ziwani, lakini vile vile alikuwa ni mtu wa kwanza nchini Tanzania kuanzisha ama kufungua mall ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Quality Center. Vile vile Yusuf Manji aliingia kwenye michezo baada ya kuipenda klabu ya Yanga na kuwa mwenyekiti wa timu ya Yanga na mwekezaji pia kwenye timu hiyo, ambapo Yusuf Manji atakumbukwa kwa vitu vingi alivyovifanya kwenye timu ya Yanga kama vile kuanzisha wiki ya mwananchi, lakini vile vile aliweza kutoa magari kutoka Dar kwenda Morogoro kuishabikia Yanga bure. Lakini vile vile Yusuf Manji aliwahi kuwalipia wanachama wote wa Yanga ada kwa miaka 3. Lakini vile vile Yusuf Manji aliwahi kufanyia ukarabati jengo la Yanga ambalo lilikuwa chakavu sana na kulirudisha kuwa jipya kwa hela zake binafsi. Lakini vile vile Yusuf Manji hakuishia hapo, aliwahi kufanya pia kwa kuipatia Yanga ardhi bure kule Kigamboni ili jenge uwanja wa mazoezi. Yusuf Manji aliwahi kujitolea kulipa viingilio vya mashabiki wote wa Yanga ilipocheza na TP Mazembe. Lakini vile vile Yusuf Manji aliwahi tena kulipa viingilio vya mashabiki wote wa mpira hapa nchini Tanzania kuingia kwenye uwanja wa Taifa kushuhudia Taifa Stars ikicheza na Brazili, kipindi hicho Kaka akiwa anaichezea Brazili. Miaka ya hapo nyuma Yusuf Manji alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye aliwahi kushika namba 1 ya mfanyabiashara tajiri nchini Tanzania. Ukirudi kwenye taarifa ya kifo chake ni kwamba Juni 29, 2024 familia ya Yusuf Manji ilitangaza na kuthibitisha kifo cha Yusuf Manji, ambapo mtoto wake Mehboob Manji alithibitisha kuwa babake amefariki dunia saa 9 alasiri kule jijini Florida, Marekani. Mtoto wa Manji alithibitisha kwamba babake alipelekwa hospitalini hapo siku 2 nyuma na akalazwa akiwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Manji amefariki dunia akiwa na miaka 49. Lakini vile vile Manji amezikwa Jumatatu ya Julai 1, 2024 kule nchini Marekani, ambapo Manji alikuwa na uraia wa nchi mbili, alikuwa ni Mtanzania lakini pia ni Marekani, ambapo kifo chake kimemkuta Marekani na amezikwa Marekani. Hivyo wale wengi ambao walikuwa wanataka kufahamu sababu iliyopelekea kifo cha Yusuf Manji ni maradhi ya moyo. Kwenye mitandao ya kijamii tumeona watu wengi wakifanyia utani ama masiara kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakisema kwamba serikali iliwahi kumfukuza mfanyabiashara mkubwa kama Manji sembuse hawa wadogo, akiwa anafanya kikao na wafanyabiashara wa Kariakoo. Watu wengine wamechukulia kama kauli ile huenda ndo sababu, lakini ukweli ni kwamba Manji amefariki kwa maradhi ya moyo, na kauli ile mkuu wa mkoa aliisema basi tu kama masiara.
Wewe fungua duka lako, ukiuza poa. Lakini mambo ya mkwala mkwala hii, oh, unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manji sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanya biashara kawaida.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.